Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel ametembelea na kukagua mradi wa ujenzi wa stendi mpya ya Ilemela inayojengwa eneo la Nyamhongoro na kuwataka wakandarasi wafanye kazi usiku na mchana ili mradi ukamilike kwa wakati utakaogharimu bilioni 28 za Kitanzania.
Leo hii nimetembelea mradi huu ambao ni wa kipekee katika wilaya ya Ilemela na kwa namna pekee katika halmashauri hii, na nimepata taarifa kwa changamoto iliyokuwa imejitokeza. Serikali iliziagiza halmashauri zote nchi nzima kuandaa miradi ya kimkakati, na katika upande wa mkoa wa Mwanza na halmashauri hii mradi huu pia ulikuwa umeibuliwa, lakini kulikuwa na baadhi ya miradi iliyokuwa imeondolewa ikiwemo mradi huu. Lakini nichukue nafasi kumpongeza Mheshimiwa mbunge ambaye naibu waziri kwa kazi kubwa aliyoifanya kupigania mradi huu mpaka ukaweza kuletewa fedha. Kwa hiyo ni jambo kubwa na la kipekee, na nimeangalia michoro na nimefuatilia taarifa za kazi zinazoendelea, na nimeona technical team iko hapa, mkandarasi pamoja na mshauri wanaendelea kusimamia mradi. Kwa hiyo kikubwa nimekuja kujiridhisha na utekelezaji wa huu mradi. Mkurugenzi na mshauri pamoja na mkandarasi kwa ujumla, tufanye kazi vizuri kwa uaminifu na uadilifu hali ya juu. Taratibu na kanuni zote zinazosimamia utekelezaji wa miradi hii tangu manunuzi, usimamizi, vitu vyote viendelee kuzingatiwa na ubora wa eneo na ubora wa mradi. Ile ni jambo kubwa na zuri la kipekee, isije kwamba tukalipua kazi baadaye zinakuja basi njia za kupaki zinapasuka. Tumekuwa na sababu nyingi za kusababisha mradi usimalizike. Basi tuweke sababu za kubwa nguvu za kufanya kazi mchana na usiku. Kwa sababu au unaowafanyisha kazi mchana wakachoka mno, hata asubuhi utakuwa na kundi jingine ambalo halina nguvu sana. Kwa hiyo ukitengeneza timu nzuri, timu ya mchana na timu ya usiku, kila mmoja anajua portion yake ya kazi, kazi inaendelea. Umeme uko hapa tayari na wiring imefanya. Kwa hiyo kwenye majengo kama ni kazi za finishing, wito wangu ziende kwa haraka. Kwa hiyo hata kwenye ule mpango kazi wenu, ningetaka sasa mhandisi pamoja na mshauri mniletee mpango kazi mpya wa namna ya hii kazi itakavyofanyika kwa haraka ikamilike. Huu mpango wenu kazi wa Septemba sasa hivi mimi siutaki. Huu umechelewesha sana. Serikali imeshaweka fedha hapa na mheshimiwa mbunge anasumbuliwa. Lini itaisha stand yetu, na yuko anatembelea kwenye jimbo sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa tunataka kazi ikamilike. Kwa mtu anayeitwa engineer. Engineer kazi zake haziongozwi na kuzama na kuchomoka kwa jua, sio kitu kinachomuongoza mhandisi. Mhandisi anaongozwa na ile roadwork iliyoko hapo. Kama kuna kazi ya kufanyika itafanyika, kama kuna muda wa jengo kuweza kujiimarisha au tunaita healing curing process ifanyie kazi, lakini kusiwe na sababu ya mradi kuchelewa kwa sababu kwamba sasa hivi giza limeingia. Kazi ya umeme sio kumulika kitanda na kulala. Kazi ya umeme kuongeza mwanga wakati wa usiku ili majukumu yaweze kuendelea katika maeneo mbalimbali. Lakini mkurugenzi, anza sasa kuangalia namna ya kuendesha huu mradi. Kuna vibanda kule kwa ajili ya wafanyabiashara. Utaratibu ukoje? Bei itakuwa namna gani? Kanuni za manunuzi mnatumia njia ipi? Wengine wanafanyaje best practice kwenye mikoa mingine? Basi kama hamna, tengeneza na kamati yako muone njia sahihi ili vibanda viweze kujulikana. Kuna restaurant, migahawa itakayo kuwepo kule. Tujue hiyo migahawa mahitaji ya humo ndani. Yawezekana mkaweka furniture, kila kitu, majiko ataendesha labda ni mtu au vyovyote vile, lakini cha msingi tujue jengo litakapokamilika mapema na miundombinu mingine yote, hata hii sehemu ya kulala wageni, uwe na mazingira rafiki sana kwa mtu yote. Tusi kwamba ni msafiri, tuweke mahali ambapo kuna mtu anakuja ya maeneo haya anataka kufanya shughuli zake, atasema wapi kuna hoteli ziko wapi bana, huku zimejaa bana, mimi nataka niende pale stand ya Ilemela bana. Mtakapoita jina lenu, atakuja hapa awe na eneo zuri la kupaki gari, awe apumzike na mweke maeneo mazuri ya kupata chakula, ajisikie kama kwenye hoteli nyingine iliyoko katikati ya jiji. Sasa asije akasema bana, ile jengo mimi siendi pale, ukifika kuna malori huwa hayazimi, akifika anapiga kama saa moja hivi. Sasa muangalie namna ya ku take care hayo, hata kama atatoka huku nje, mweke hata kawigo kadogo, kama ni mita 3, mita 4, mita 5, mshedi kabisa eneo hili, kuwe na mlango maalum. Mkurugenzi, uandae timu Za watu kusimamia, kwa sababu tunaanza kwenda kwenye mapato, na hayo ndio mapato ya serikali tunayoyahitaji. Ni haki yetu na ni majukumu yetu kama viongozi wa umma kusimamia miradi yote iende ilete tija.
Kwa niaba ya wananchi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutoa pesa, kwa sababu mpaka sasa mradi ulipofikia zaidi ya 50% imeshatoka katika swala zima la cash, maana ni mradi wa bilioni 28, lakini mpaka sasa bilioni 14.4 tayari wameshakwisha pata. Kwa hatuna shaka na ukamilifu wa mradi huu. Kampuni hii kwamba ikimaliza basi waweze kuextend ujenzi wa ile Machinga complex pale ili kuweza kuaccommodate wafanyabiashara wote. Au wengine wa kawaida wa maduka, nadhani umeona yale maduka 72 yapo, mabenki yatakuwepo, hoteli zipo, hosteli ipo. Kwa hiyo utabadilisha sana maisha na uchumi wa mkoa wa Mwanza kwa ujumla. Hauwezi kuwa faida ya Ilemela tu, kwa sababu utakusanya watu wengi hata kanda ya Ziwa, kwa sababu hii stendi itakuwa ni stendi ambayo haina mfano. Si wote walioweka miradi kama hii wameweza kucombine na maroli. Ni Ilemela peke yake ambao wameweza kufanya hiyo. Lakini wameenda mbali zaidi kuweza kujua eneo la kupumzikia, kujua mabenki, kujua hoteli, karakana, vyote viko hapa, kwa maana kwamba akishaingia na basi lake kila kitu anafanya humu humu. Kwa hiyo sisi tuna imani mradi huu kama walivyosema kwamba utaisha Septemba, basi uishe Septemba kweli. Lakini naomba nichukue wazo lako na mkandarasi alipokee la kufanya kazi masaa 24. Kwa kweli kama tukifanya kazi masaa 24 tunaweza tukamiti hiyo Septemba. Lakini kama ni kwa siku tu bado tuna changamoto kubwa ya kuweza kumaliza. Itafika Septemba mradi haujaisha. Na mimi ningependa umalizike kwa muda ulioweka, kwa sababu umekuwa ukisogea mbele mbele mbele, mwisho wa siku hata ile hamu ya kuwa na ule mradi sasa inaanza kutoka. Lakini niseme nashukuru sana wakandarasi pamoja na mshauri Biko, wanafanya kazi yao nzuri sana. Na mimi nimekuwa nikija hapa mara kwa mara, changamoto zikitokea tunasaidiana kusukuma mradi unaendelea, pesa zinakuja. Na sasa hivi katika certificate zote walizo raise hakuna wanayodai kama wajenzi. Ambaye hajalipwa nadhani ni mshauri ndo bado hajakamilika ya kwake, nadhani hajaisubmit tu kwamba kuweza kulipwa. Otherwise hakuna anachodai mkandarasi kwa mujibu wa certificate ambazo zimeshakuwa raised.